Kama wewe unakatwa na hutaki ukatwe, resign ile kazi ambayo unafanya. Mwingine yule ambaye hana kazi, ambaye hata shilingi hapati, aingie pale akatwe na apate riziki yake. Mimi yangu ni machache tu ya kwamba nilisimama wakati kabla hatujaenda katika uchaguzi, nikasema kwamba tunaenda kuchagua kiongozi the best, kiongozi bora, kiongozi ambaye ana focus na anaangalia mbele, kwa sababu Wakenya wengi wale ambao hawana kazi ndio nakuta kwamba wanalia. Nikizungumzia hii kuhusu mambo na financial bill ambayo ilipita kwa ajili ya wale ambao wanafanya kazi, ambao wanalipwa payslip, wao ndio ambao wanakatwa. Kama wewe unakatwa na hutaki ukatwe, resign ile kazi ambayo unafanya. Mwingine yule ambaye hana kazi, ambaye hata shilingi hapati, aingie pale akatwe na apate riziki yake. Kwa sababu moja, mimi nazungumzia kwamba watu wengi sana ambao wana kazi hupenda kutumia wale ambao hawana kazi ili kwa manufaa yao. Sisi hatupati chenye ambayo tunapata, lakini tunawadefend wao, wanatupeleka barabarani tukaweze kupinga ili wao wakaweze kufaidika na familia zao. So mimi nasema kwamba Ruto amefanya jambo zuri, amefanya jambo ambalo tutapata kujielewa, kwa maana Wakenya wengi hawajielewi. Wakenya ambao hawana kazi wanalia, oh, tunakatwa. Sisi hakuna ambaye ni kibarua ambaye anakatwa. Pesa yako ya kibarua unaipata vile vile, kama ni wa bodaboda, riziki yako ikifika jioni umepata ni ile, hakuna kukatwa. Wale ambao wanakatwa ni wale ambao wanatumia nini, wanapewa na payslip. Wale ambao ni official wako kazini, wameandikwa permanent, wale ndio wanakatwa. So mimi naweza kumtetea William Ruto kwamba hiyo kazi anafanya afanye, na hapo aendelee vizuri, apange, na ikipangika vizuri zile nyumba zinaweza kutengeneza, kucreate kazi kwa wale ambao hawana kazi permanent. So kwa hapo tusimlaumu, kwa maana tunajua chenye anafanya, na wale ambao hawana kazi wapate kazi, wajenzi wa wiring wapate kazi, wale vibarua. So tunatetea wale vibarua ambao ni mimi na wewe. So tusitetee wale ambao wako permanent kwa kazi. Hii Kenya ambayo tuko sahii sio ile Kenya ya zamani. Sahii tuko katika Kenya nyingine tofauti, Kenya ya wasomi, Kenya ambayo kila mmoja anajielewa. Tulikuwa tunalia tukisema kwamba Ruto anaendelea kutufinya. Wakati alipokuwa anaingia katika uongozi, example ni kwamba tuliona mafuta, wajua mafuta ndo kila kitu, kwamba mafuta ilikuwa karibu 200 na unga wa sima ulikuwa 200 na, lakini kuna mambo fulani ya mwananchi wa kawaida akipunguziwa huwa anaona unafuu. So mimi nasema kwamba Ruto ana mipangilio mizuri kwa sababu ya kwamba jambo la kwanza, mafuta ambayo tunatumia katika kutransport vitu, vyakula, kila kitu, kusaga unga, tunaona sasa yanaanza kushuka. So tunalia na mambo kusema kwamba sijui watu fulani wanakatwa, sijui ni, tuangalie maisha yetu anatupanga vipi. So hiyo ni information yangu kwamba huyu Ruto tumpatie nafasi. Huu wakati ambao tulikuwa tuko nao wakati ule wa zamani na sasa ni tofauti. So tunasema kwamba tumpatie nafasi akaweze kupata kupanga hii kazi vizuri. Asante sana.